Ulichokiona kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa, yapo maneno ambayo yameshaanza kusemwa na mashabiki wa soka hasa hasa wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na performance ya baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club. Jina la Luis Jose Miquissone limekuwa linaimbwa sasa hivi kuanzia kwenye ngao ya hisani mpaka kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa. Mchezaji ambaye bado hajaonyesha makali yake yale ambayo alikuwa nayo kipindi anaondoka katika timu hii ya Simba Sports Club. Luis Jose Miquissone anaimbwa, lakini pia leo tumemsikia jina la Che Malone, mchezaji huyo nao limezungumzwa sana leo, kama mabao mawili yaliyoingia beki huyo kama lawama hivi zimeangukia kwake Lauzinho.
Yeah, of course mpira tumeona na mpira kwa upande wangu mimi naweza nikachambua kwa hao wachezaji wawili ulioniuliza. Kweli Luis Jose Miquissone Konde Boy ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye tulimzoea mwenye makali na ni mchezaji mithili ya haiba yake ya uchezaji utasema kidogo amechukua chembe tuseme melanin za Lionel Messi. Lionel Messi ni mchezaji ambaye unapompiga buti yeye anasimama anatembea ikiwa kwenye fiti wake. Ndo alikuwa Luis Jose Miquissone kwamba ukimpigia rafu yeye ana ajali, ananyanyuka tuondoke. Miquissone huwa sasa kidogo weight, wajua weight imekuwa kubwa na ukiangalia kule Arabuni alikaa sana mkeka, akatolewa kwa mkopo akarudi, ikawa yuko achezi mazoezi. Unajua kuna yale mazoezi ya fitness na kuna ile mechi fitness zinamfanya mchezaji awe flexible na awe yuko vizuri. Kwa hiyo Luis Miquissone amekosa kile kwa muda mrefu. Kwa hiyo na imani wakiendelea kumtraining na kumpa self program, nikimaanisha program ya pembeni ya mwenyewe kufanya out of nini ile program ya wote, general program ile, akimaliza akiwa akipewa self program itakuwa ni vizuri zaidi ili kuweza kupunguza ku reduce ile nini weight yake, kwa sababu ana weight kubwa na ukiangalia mashindano sasa hivi ni magumu na kila timu zimejipanga na tubaki kumsubiri mtu apunguze kilo 15 au 10 kwa muda huu aliyakuwa mechi zinaendelea, na yeye tunamhitaji katika kikosi ili aweze kufanyaje, kuendelea kufanyaje kucheza. Na ukiangalia Simba na mashindano mengi na wana uhitaji wa Miquissone, kwa hiyo wanapaswa yule coach wa fitness coach afanye kazi ya ziada aweze kumtraining sana Luis Miquissone arudi kwenye wepesi wake. Si mchezaji mbaya, na ukiangalia leo ametoa wanasema brilliant assist. Assist nzuri sana ameichopu. Vijana wengine wanaita nyoka chunguni. Ukisema nyoka chunguni kwamba ile pasi imeenda imetumbukia mahala pake pale panapostahili. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kwa jina jingine anamuita Triple C, akaitendea haki. Akasema bwana Luis Jose Miquissone Konde Boy, mguu wako wa almasi umenipa pasi nzuri, acha nitendee haki. Yale ndo mambo ya Luis Jose Miquissone. Pigia picha ana kilo nyingi huko vile. Je, akipungua kwamba hata ile sehemu ambayo wanayotakiwa kutoa assist na uwezo wa kupiga na kufunga. Kwa hiyo ni coach nini, fitness coach amweke vizuri, ampunguze weight kama kijana yule Musa. Wanamuita Musa Mohamed sio yule wa kijana wa Simba yule. Kidogo alikuwa na mwili, sasa hivi namuona ame maintain body yake iko vizuri. Walimpa kata weight zile, alikuwa anachukua sana mazoezi kidogo ame maintain body yake iko vizuri. Kwa hiyo tunataka kwa Luis Jose Miquissone apungue ili kile kiwango kirudi, ili ile dhana kuambia kwamba tumelamba garasa au amelamba garasa Simba Sports Club iondoke, aweze kuwasaidia katika michuano hiyo inayofuata.
Na wapo ambao wanazungumza ya kwamba kurejea kwa Luis Jose Miquissone ndani ya Simba ni kama hasara hivi. Yaani Simba wamefanya jambo ambalo kama wameingia chaka kumrejesha Luis Miquissone tena katika timu yao kutokana na weight yake ilivyo, lakini mechi hizi ngapi ambazo amezicheza hapa karibuni ameonekana kabisa bado hana ule utimamu kama mchezaji, anashindwa. Ukilinganisha pia kwenye timu ambazo huko alikotokea kwa hapati nafasi kubwa ya kucheza. Simba kujikanyaga hapa inazungumzwa hivyo.
Unajua huu mpira kusajili ni kama betting. Unaweza uka nini uka tuseme vijana tuseme Kiswahili fasihi unasema unaweza kubuna au kukosa. Kupata au kukosa, au sio? Unaweza ukasajili mtu mzuri au ukasajili garasa. Kwa Kwa hiyo yani ule usajili kwa betting. Kwa hiyo kuna mawili. Naweza Luis Jose Miquissone akarudi kama yule makali yake ya zamani, au makali yake akarudi lakini asiwe kama ya zamani. Vyote vinawezekana. Na katika mpira hicho ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tutegemee tu, tusidoubt sana kwa sababu muda bado upo na ligi imeanza, ndio mechi ya kwanza leo na pia makali yameonyesha. Kwa hiyo tusubiri tu kwamba mechi tano ili tujudge. Kila mechi ya pili kiwango cha Miquissone kikoje. Mechi ya tatu alafu tuangalie huu mzunguko wa kwanza ukoje. Kwa hiyo hapo ndio tunaweza kuujaji kwamba Luis Jose Miquissone wamelamba garasa au wamelamba dume. Kwa hiyo ni bado mapema, tumpe muda na imani Luis Jose Miquissone ni mchezaji mzuri, hana injury. Kwa sababu ubaya wa mchezaji kuwa na injury, unaweza uko fit ukiguswa kidogo ukakaa nje. Lakini yule hana injury, ameenda ametumika kidogo, bado ana nguvu zake. Kwa hiyo nina imani ataweza kuwasaidia sana Simba Sports Club huo msimu unaokuja, msimu huu kwa hiyo mechi zinazokuja. Mimi yangu ni hayo.
Simba mchezo huu karuhusu kashinda manne, karuhusu pia kufungwa mawili. Safu ya nyuma ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi inaleta mashaka kidogo. Vipi hapa? Unapigwa manne kweli, unashinda lakini unashinda manne lakini unaruhusu mawili kufungwa kwenye mechi hii dhidi ya Mtibwa Sugar. Mashaka yanaanza kuonekana mapema. Huenda beki Inonga akichelewa kurejea, akichelewa kupona, changamoto itakuwepo kwelikweli kutokana na jinsi ambavyo watu wameanza kuona mapema hivi. Beki Che Malone anaonekana kushindwa kufanya kazi yake vizuri kama beki ambaye amesajiliwa msimu huu.
Sidhani kwamba Che Malone ni sababu ya Simba kufungwa goli mbili, japo mistake za mpira zinatokea kwa sababu 100% huwezi kuwa perfect uwanjani kila time. Pale mnategemeana na kila mmoja tuseme anakuwa dependent kwa mwenzake, kwamba Che Malone anaweza kumsaidia nani? Kennedy Juma anapofanya makosa akasawazisha. Che Malone anapofanya makosa anatakiwa Kennedy Juma nini? Amsawazishe. Na kwa leo ilitokea kosa hilo kwamba Che Malone alipanda kidogo kukapigwa nini pasi ambayo Mateo Anthony alitumia akili za wale mabeki kutumia udhaifu wako kwenda kufanyaje? Kufunga goli la kwanza na goli la pili. Wakaona yale makosa wakasawazisha. End of the day mechi imeisha 4 kwa ngapi? Kwa 2. Na the same Mtibwa pia alifanya makosa. Kwa hiyo point yangu inakuja. Inonga Baka Varane ni mchezaji mzuri na ukiangalia ni mchezaji wa kutumwa. It's mean kwamba anapopewa majukumu ya kutuma kaba pale anasawazisha na ni mtulivu na ni mchezaji ambaye anajua kukaba. Kwa hiyo hapo moja ni pengo linaonekana, lakini sio ni pengo kubwa kwa sababu kuna pia kijana mwingine yule anaitwa Hussein Kazi alitoka Geita Gold. Ni mchezaji mzuri. Kocha anatakiwa muamini. Ikiwa Kennedy Juma anafanya makosa, muamini pia kijana mwingine. Ndio maana ile tunayoita rotation. Rotation inafanyika endapo huyu ukimwona kidogo anayumba, mweke mwingine anaweza kukupata nini? Akakupa good nini result. Kwa hiyo kwa Kennedy Juma kucheza vibaya na mistakes zinatokea. Na sioni kwamba labda ukuta Simba ni mbovu. Zipo timu hapo zimechukua 4, zipo timu zimechukua goli 2 na ukuta wao nini ni mzuri. Kwa hiyo ni makosa tu madogo. Football always the game of chance. Ukiwa umekosea, umepata chance, mwenzako anakuadhibu. Ukiwa wewe hujapata chance, unafanya makosa, mwenzako anakufanyaje? Anakuadhibu. Yeye Simba amefanya makosa, ameadhibu hiyo mbili. Na nani Mtibwa amefanya makosa safu yake ya beki, na beki wao ni wazuri, wamepigwa goli 4. Kwa hiyo hiyo ni kawaida katika football na tusiwalaumu sana, ni wachezaji wazuri. Che Malone ni mzuri na ukiangalia hata katika statistics za CAF ni mchezaji ambaye amepokonya mipira mingi 15 bila kumfanyia mtu rafu, bila kumfanyaje kumdisturb. Na the same kama ameshindanishwa na mchezaji wa Al Ahly, ila yeye Che Malone alishinda kwa sababu amecheza dakika kidogo 5000, dakika kama 500 na 500 sijui na ngapi. Umeona? Na yule mwenzake alicheza dakika 1000 sijui na ngapi. Kwa hiyo yani kitu kilichofanya yeye akaonekana kwamba yuko vizuri kukule kutoka kucheza dakika zake kidogo na akaweza kuwini kufanyaje ile bato. Kwa hiyo kwa Che Malone ni mchezaji mzuri na ni beki mzuri, nadhani watu wampe muda, mazuri yataonekana akirudi Inonga Baka Varane na akimwamini dogo Hussein Kazi.
Unadhani mwalimu Robertinho aongeze kitu gani, afanye kitu gani ili kuhakikisha Simba inarejea Simba ile ya kutoa mpira wa burudani, mpira wa radha, mpira ambao wanasimba wengi wanautamani, tofauti na hii ambao wanaiona sasa hivi?
Nachomshauri Robertinho awe effectively, yani ile timu iwe na sharp, iwe na speed, pasi ziwe za speed, wanaenda mbele, shambulia, umeelewa? Kwa hiyo pale hicho kitu Robertinho kitamnini kitamfavor, kwa sababu ukija CAF Champions League utakutana na timu Mamelodi, utakutana na Al Ahly, wale watu wa counter, watu wanatembea. Ukutana na Esperance de Tunis, watu wanapiga kiatu, watu wanatembea. Kwa hiyo ukiona mpira wako nyanya nyanya, umepiga pasi mbili tatu, utasababisha ufanyaje, upigwe hata goli nyingi. Kwa mfano mechi tuliocheza na Raja Casablanca, Simba alifungwa, hakufungwa kutokana na mbinu nyingi, alifungwa ni ushapu wa Raja Casablanca. Wanarudi wana defense, wakipata mpira wanapiga pasi tatu kwa golini kwa watu, wanasawazisha huku nyie bado hamjarudi, watu washafunga goli. Kwa hiyo wanachotakiwa Robertinho, timu ile boli litembee kama vile mgunda, spidi awe na nini, wachezaji wa effectively wawe perfect, wawe na tactic wanapofika mbele katika on target tatu, mbili zimeingia ndani. Umeona? Wakipiga on target tano, tatu zimeingia ndani. Wawe sharp mastrika wao hiyo na imani itaweza kumsaidia Robertinho katika mbinu zake, na itaweza kumsaidia Robertinho awe na mpira spidi na Samba Luketo kutembea, alionekana Samba Luketo linatembea kwa spidi, na pia itamweza kumwezesha katika hiyo CAF Champions League anayocheza kwa hizo timu ambazo anazokutana nazo aweze kuwin, kuingia hata robo finali au nusu finali, hata hiyo CAF Champions League aweze kuwin zile ambition zake za kufika semi final. Kwa mpira huu wa speed unaweza ukaweza kumsaidia hapa mbeleni.
Mpira wa spidi unaweza kuwasaidia huko mbeleni wekundu wa Msimbazi katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika ligi ya NBC. Ni maneno hayo ya Lauzinho. Kwa stori zote tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
Unaweza kusubscribe Bato TV,